Stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh.
Mbona umelala kama una safari ya kwenda kwenye mkutano?
Kwenda kwenye mkutano? Kaa kwanza. Unajua Makete, imesikia kitu kimoja. Kwenye mkutano wewe nenda. Watachokizungumza vyote utakuja kuniambia.
Lakini tambua kwamba wewe ndio mwitishaji mkutano na wewe ndio mwongeaji mkuu.
Sasa mimi nitaenda kuongea nini sijasoma? Vikao kama vile vinatakiwa watu wasomi wanaweka namba waenda kisomi. Mimi sina elimu yoyote. Niende kule nikafanye nini? Ukienda sasa nimeenda mimi.
Umeenda kumwambia Morgan muitishe mkutano. Leo hii unasema wewe hauendi. Niende mimi nikasikilize nitachosikia huko, nitakuja kukuambia wapi na wapi.
Sasa kama tumemwambia Morgan aitishe mkutano, Morgan sitakuwepo. Na wewe simekuruhusu uende kasikilize kila kitu kinachoendelea pale uje kuniambia. Mimi kwenye mkutano siendi, sababu mkutano anatakiwa watu waliosoma. Mimi sina hata darasa moja. Shule nimeingia darasa la kwanza nikasoma miezi 8 nikaacha shule. Naelewa nini kwenye mkutano?
Sasa wewe ndio kumpanga mwenzio.
Kwamba
si mumpendwa mzee Dumelo?
Tumpendue mzee Dumelo?
Ndio.
Wewe bwana tafadhali bwana wewe. Usinitafutie matatizo mimi hapa kijijini.
Matatizo.
Mimi sikuzungumza kabisa swala la kumpindua mzee Dumelo. Hivyo wewe tena uombe wako uishi hapa hapa. Akisikia Dumelo kwamba mimi nilipanga njama za kumpindua, utamlea Kete peke yako, mimi nitakwenda na maji. Ndio nakwambia kabisa.
Kwa hiyo ushaanza kunisema sema mimi mbea sio?
Ah, ndio ninachokwambia.
Kwa nini mimi nimezusha hoja mwambia kwa nani Morgan?
Mimi simo kabisa kwenye mipango ya kumpindua mtu. Simo kabisa.
Ah, tuachane nao vipi sasa mipango ya mboga?
Ah, mboga wewe nenda, mimi nitafanya mipango. Maana hali yenyewe sio nzuri. Utachuma chuma hata vitembele hapo, siku itapita. Ila uwe makini, fuatilia kila kitu, kila kitu kifuatilie vizuri. Ukija hapa uje kuniambia kimejiri nini. Mazali Morgan yupo kwenye mkutano, kila kitu nami kitaenda sawa. Sawa?
Sawa.
Lakini ni swala usilizungumze kwa watu.
Sawa.
Na leo mboga ile na nayo tembele zile pale. Tafanya mipango. Bana uwe makini kwenye mkutano.
Sawa, baadaye.
Zuberi. Hizi habari unazoniambia zina ukweli au?
Nimekwambia kumechafuka. Kuna mchafuko. Kuna mchafuko kijiji kizima mchafuko. Na mambo haya wako watu watatu, hao ndo wanajifanya wao ndio. Kuna Morgan, huyo ndo gangwe lao hilo, anajifanya yeye gangwe. Kuna Baba Keti ndio anajifanya rais mdogo dogo, bado rais mkuu, rais mdogo dogo. Alafu kuna Ngemba anajifanya amiri jeshi mkuu wa majeshi. Ushanifahamu? Huwa anakaa kikao wakupindue wewe, na wanakijiji wote wako nyuma yao. Hujui kama huo mchafuko?
Hivi huyu Morgan na wenzio wananitafuta nini mimi? Eh? Wanachonitafuta nini mimi katika kijiji hiki?
Ujeuri tu.
Sasa hawajui kama mimi uongozi huu nimerisishwa mimi. Sisi tumerisishwa watawala.
Watoto wadogo wamezaliwa juzi. Mimi na wenyewe wanaweza kuwazaa kuna kimbia riadha, watoto wanaweza kunipinga mimi.
Zote
Hivyo wananijua, wananisikia mimi. Wananijua, wananisikia.
analeta mchafuko.
Sasa watajua kama kachumbari mboga au kachumbari chachandu. Shubamiti. Angalia. Kazi moja. Kama inawezekana. Angalia basi Zuberi.
Kusikia. Safi. Wanasema dole gumba halina ukucha. Wewe nakuelewa. Wewe kibaba mwenyewe, gangwe, mfalme, big boss, tajiri. Na kwenda zangu shamba. Kwani
Kaka Mesha,
Naam dadangu.
nyumbani huonekani, matatizo yanatokea, watu wanaumwa, watu wanakufa. Wewe uko hapa hapa kakaangu, huhisi kama unakosea?
Hapana dadangu. So uone mimi ninavyokaa kwa mzee Dumelo, nadhani mimi sipendi kukaa karibu na familia yangu. Nahitaji kuwa karibu na nyinyi. Japo mamangu amefariki, kaka yangu amefariki, lakini bado nina moyo wa kupenda kuishi na nyinyi wote. Ila nipo kazini. Na ndio maana unaona mzee Dumelo atagusa familia zote, lakini si familia yangu mimi.
Lakini unakosea. Kwa mimi upande wangu kakaangu unakosea. Fikiria wazazi wamekufa, kaka amekufa, si tegemeo letu ni wewe sasa hivi. Pale nyumbani wewe ndio nguzo. Hata kama mzee Dumelo hatagusa familia yako, lakini na wewe uwepo wako pale hata kukuonaona pia itakuwa inasaidia. Wewe ndio umepotea kabisa, umetuboa kabisa bwana. Kweli.
Ni kweli dada yangu, una haki ya kuongea maneno hayo kwa kusema nimewasusa, nimewatenga, lakini mimi bado sijawatenga. Niko pamoja na ninyi dada zangu. Na hii safari ilikuwa ni kuja kwako. Nilikuwa nimekuja ili tukae tuongee, kwa sababu hivi karibuni naomba Mungu siku yoyote atokee hata mtu kusema anataka upindue utawala wa mzee Dumelo ili tuweze kuishi kwa amani.
Na ndio maana hilo mimi nimelifikiria kwa sababu angalia maisha ya leo na maisha ya kesho. Unaelewa? Itatokea siku yule mzee akapinduliwa. Hivi nafikiri kijiji kitakupenda wewe, kitakuelewa wewe.
Kweli dada yangu, ana kijiji hawezi kunielewa na hakuna mtu ambaye anaweza akanielewa. Sasa hivi kila sehemu ninapopita nanyoshwa vidole, yaani nimekuwa kama mnyama, kama mdudu, naumia sana moyoni mwangu.
Yaani kuhusu hilo sio wewe tu unaofanya kazi kwa Dumelo. Hadi sisi ndugu zako. Kwa sababu kwetu hatupati matatizo, inaonekana sisi hilo swala tunalifurahia. Tukienda kwenye kisimani wanatubeza, tukikutana nao manjiani basi yani wewe acha tu. Kakaangu unachokifanya hiko. Angalia maisha ya kesho blaza.
Sawa, nimekuelewa dadangu, lakini dadangu, kwa sababu mimi nina haraka kumwahi,
Nani?
nawahi kazini kwa Dumelo.
Kazini. Ubarikiwe na kazi yako kakaangu.
Sawa, mimi nitakuja baadaye nyumbani. Kuwa na amani.
Ngoja nipeleke nazi ndani tuende kwenye mkutano.
Mimi siwezi kwenda kwenye mkutano dada.
Eh?
Kwa nini?
Kama nilivyokuambia hilo ni jibu, lakini mimi kuja kumuona shemeji hapa.
Sasa ushamuona tayari?
Yeye nishamuona, lakini siwezi nikamwacha shemeji nikaenda katika mkutano. Wewe ni kwenye mkutano, mimi kwenye mkutano. Nani atumwangalia shemeji?
Kwani ule mkutano alioandaa nani? Sio wewe?
Hata kama nimeandaa mimi.
Wewe ndio umeandaa mkutano, umetoka wewe mpaka kwa Baba Keti mkachukuzana moja kwa moja mpaka kwa Morgan kwenda kumwambia leo hii mnataka mfanye mkutano mumpindue Dumelo. Ha, inakuwaje wewe ushindwe kwenda? Wewe umekaanga mbuyu, umeacha wenyewe watafune, si ndio? Wewe mwenyewe.
Sina maana hiyo, lakini wewe nenda kaniwakilishe, mimi nakaa na shemeji namwangalia hapa.
Sasa nisikilize. Kwenda lazima. Kwenda lazima. Huwezi kukaanga mbuyu tuachie wenzako tutafune. Utaitafuna. Sawa? Ngoja niweke nazi ndani tuondoke.
Wewe kaweke nazi, lakini wewe ndio utakwenda.
Sawa. Tutaenda.
Unajua mimi sikuelewi kabisa.
Kwa sababu gani unielewi?
Kilichokutoa hapa mpaka kwa Mariedo ni kitu gani?
Wewe unajua mimi naongea na nini Mariedo?
Mimi nimekaa naye nimeongea naye kawaida tu. Mambo ya kawaida mambo gani?
Wewe unalaumu wewe.
Tukutu unatoa siri za Dumelo. Na nitamwambia.
Wewe mwambie tu. Wewe mbona unafanya mambo yako mimi sisemi?
Mambo gani nawafanya mimi?
Yaani kwa mtu kaongea vile, ujue maji yamemfika shingoni. Lile zee katili sana.
Tena huyu Dumelo hapa kijijini amezidi. Kila siku yeye tu watu hatuna amani. Kwa nini huyu mzee? Mimi aliongea mama Mariedo yote pale mimi namsupport.
Lile zee katili, liuaji.
Lakini sijui hatima yake itakuwaje.
Tungepata wanakijiji 10 kama wale, nadhani yule mzee tungemwangusha.
Kwa kijiji hiki cha Wanazengo kuwapata watu wenye roho ngumu kama yule vigumu, mimi nakwambia.
Haya, kwa heri.
Haya bwana.
Basi salamu hizi naomba umpelekee. Mwambie Daskitu kasema. Hata kama sisi hatutaki basi kile alichokisababisha yeye baadaye kije kuwa mtu, naomba dili nacho. Sawa?
Wala kumlaani mdogo wako Mesha. Nenda ukiwa na furaha, ingawaje furaha ya kulazimisha. Ipo siku itafika, Mesha nyumbani tutafika. Imekuwaje?
Jipe bwana. Sasa naanzaje kuwa na furaha ikiwa katika matatizo kama hayo? Wewe mwambie tu hivyo, mwambie Daskitu kasema yule uliompa mimba hana tabia.
Tuko pamoja.
Naam mjomba.
Najua wewe unajua ukweli halisi kuhusu maisha yangu.
Naelewa sana mjomba.
Na unajua ukweli kuhusu mimi.
Kweli kabisa mjomba.
Unaweza kuniambia mzee Mpondi ni babangu mzazi kweli?
Mjomba, mbona unadadisi mambo makubwa sana mjomba?
Mjomba, ukiona nimefika hapa kwako nikaongelea swala zito kama hili, ina maana kuna mambo mengi nimeyasikia na kuyaona pia. Kwa naomba tu niambie ukweli mjomba wangu.
Sawa mjomba. Wacha nikwambie ukweli mjomba. Mpondi sio baba yako. Asili yote
Kuniambia ukweli, usiniite hilo jina. Babangu ni nani? Baba yangu ni nani wewe mwanamke? Naongea na wewe.
Siwema.
Niambie babangu. Baba yangu ni nani?
Weka basi. Weka panga chini mwanangu.
Siwezi kuliweka lipanga chini mpaka utakapotoa kauli yako na kuniambia babangu ni nani. Mimi sio mtoto mdogo.
Nitakwambia. Sikiliza mwanangu. Nitakueleza ukweli wa kila kitu.
Ongea.
Yaani hakuna tabu.
Ongea.
Nitakwambia mwanangu. Weka chini panga.
Niambie.
Siwema. Eh? Weka chini. Nitakwambia.
Berina, niko tayari kusikiliza.
Mwalimu Kelo, kuna mabadiliko nahisi kwenye mwili wangu. Au ni mwezi sasa, alafu tarehe zangu zimefika. Alafu mpaka sasa hivi sioni siku zangu. Nahisi nitakuwa mjamzito.
Kwa nini hukuhisi kitu kingine tofauti na ujauzito?
Mimi ni mwanamke na mabadiliko yote yatakayotokea ndani ya mwili wangu lazima nijue. Alafu chengine ni mwezi uliopita tu nimetoka kukutana na yeye. Alafu sasa hivi tarehe zangu zimefika, tena sijaona siku zangu.
Sawa. Hebu tuende basi kwa daktari. Sawa? Ili akucheki kama kutakuwa na ujauzito kweli, nina imani hakutakuwa na tatizo lolote. Tutajaribu kusolve hiyo tatizo. Umeelewa?
Unamaanisha utaelewa?
Itabidi kuflash hiyo issue.
Oh, Mariedo. Majanga visanga kila siku anajirudia, vituko vimbwanga kila siku anajirudia. Ah, oh, ah, oh, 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 yeah, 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 yeah.